Ni mchezaji mwenye quality kubwa sana Moses Phiri, lakini shida kubwa haingii zaidi kwenye mfumo wa mwalimu.
Wa kocha.
Yes, yani hafiti katika mfumo wa kocha, na inawezekana huyu Moses Phiri akaenda Yanga au klabu nyingine na akawaka sana.
Akawaka sana.
Na Moses Phiri, unajua kocha ni kama anampanga kutokana na pressure ya mashabiki, ila sio yeye kwa kumhitaji. Kocha anampatia nafasi Moses Phiri kutokana na ile pressure, labda fulani kaongea hichi, fulani kaongea hichi, lakini si kwa sababu ya ile yes.
Yeah. Na hivi anavyompa nafasi afu afungi, anasema yes, nafanikiwa.
Yani ni kama anasema yes, yani ni kama yes.
Namweka bench hapo anafurahi.
Kwa hiyo nadhani kwa Moses Phiri kocha anampatia nafasi kwa sababu mashabiki wanazungumza, ila sio kwa yes na viongozi pia, bwana mchezaji vipi?
Yeah. Na pengine hata viongozi ndani pia wanamwambia bwana, hebu mweke.
Unajua mpaka mashabiki walikuwa wanaingia kwenye peji za wachambuzi mbalimbali kwenda kumwambia bwana, ongeeni na viongozi, kwa nini Moses Phiri hapatiwi nafasi?
Yeah. Yeah.
Kwa nadhani ni kama Skudu, kocha haingii kwenye mfumo wa mwalimu, ila mashabiki wana force sababu ni mchezaji ambaye yes alishia kuonyesha kitu.
Wanamtaka.
Kwa hiyo nadhani Moses Phiri kwangu mimi haingii kwenye mfumo wa mwalimu Robertinho, ndio maana akiingia anapwaya jinsi ya kucheza, yani anakuwa ni mtu kama amekosa confidence tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa amekuja mwanzo zaidi.
Ndo tatizo. Bado pia hawezi. Yeah.
Ni kitu ambacho kipo na kinatokea kwa wachezaji wengi sana.
Sawa.
Huu Miguel Gamondi yeye nadhani katika kitu ambacho anatengeneza ni kuweka balance katika mbinu zake, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kutengeneza mbinu zake ambazo zitahitaji mchezaji uwe una uwezo wa kushambulia, at the same time uwe una uwezo wa kuzuia, na ndio maana umeona Nickson Kibabage amekuwa akipata nafasi ukiacha kwa Kibwana Shomari ambaye amekuwa na sifa au amekuwa mzuri zaidi pindi timu ambapo inashambuliwa, lakini timu ikihitaji huyu fullback wa kushoto aweze kupush mashambulizi hana sifa hizo, na ndio maana umeona Nickson Kibabage amekuwa na sifa kama hizo. Utamuona kwenye kuzuia yuko vizuri, kwenye kushambulia yuko vizuri pia, na ndio maana unaona stance ya Yanga pia imekuwa ni katika mafullback wake, upande wa kulia kwa maana ya Kouassi Attohoula pamoja na upande wa kushoto utamkuta Joyce Lomalisa au Nickson Kibabage, na ndio maana unaona nafasi ya Kibwana Shomari imekuwa ngumu kwa namna hiyo. Yes.
Yes, Hamisi.